TUSHUKURU Mungu, Gachagua si muoga,amefungua Wakenya macho. Kwa sababu kama ingekuwa ni wengine wale waoga waoga, alipo ni nyumbani. Lakini amepigana mpaka mwisho, amekuwa impeached na sheria. Kama sheria imetumika, Wakenya wajua. Kama haikutumika, habari zenu waheshimiwa. Mimi nakubali, ukiona mtu unapurua mawe, ujue na matunda juu. Mimi nashangaa watu wakisema Matiang'i, wakisema Kalonzo, wakisema Ruto, wakisema Raila. Nafikiri wale watu wote kama Kalonzo aelekea 70 na Raila aelekea karibu 80 na juu. Hawa watu wawili. Matiang'i sijui miaka yake. Lakini tungetaka tujue, hata tukiweka pale kwa kina Doyle pale, kila mtu atuambie utenda kazi wake na ile kitu mpaka saa hii ameweza jivunia nimefanya. Sababu nifanya nisema namna hiyo. Raila saa hii watu wanamuita aye msaidizi wao, na kweli yeye mwenyewe anahitaji usaidizi zaidi. Mwanzo kutulizwa roho asije kaenda haraka. Tanisamehe. Tumeona hii kiti hapa ya Afrika ametupa kitambaa hata kabla filimbi haijapigwa, na hali kumetumika mabilioni ya pesa katika Kenya hii. Ni haki? Ya pili, huu mwingine, lakini sikupona na pona. Ukiangalia Kalonzo Musyoka amesehea kwa serikali katika Ukambani yote Kenya zima hakuna maji. Hakuna maji. Ukiangalia ile sehemu una punda nyingi, punda nyingi ni Ukambani na Lamu.
Uma mlima uma.
Huko ndio kuna punda wengi kwa sababu mama anatoka asubuhi asubuhi.
Hata turudi ni mlima inaongea.
Nisamehe bwana, tafadhali. Nisamehe. Hana ni maoni. Mama anatoka asubuhi anarudi saa 12 na mitungi minne ya maji.
Ala. Alafu siku naomba ngengo.
Ni sawa na waka, na hapo kwa kina kambi hapo.
Maji mingi sana sasa.
Maji mengi wapi? Sasa ile mimi kama tungekuwa tuangalie sisi wapiga kura ni kitu kimoja. Wakati tunapopiga siasa, tupige siasa ya matumbo. Hadi kwa sababu nimeshiba kwa mtu fulani nampigia debe kama chairman. Ameshiba, ndio sababu unaona anarufuka futi 3 kama Masai na hali yani Mkisii. Na tukirudi upande wa kwake sasa hii usihesabu wa Kisii, wa Kisii wameisha. Ukiangalia namba kubwa ya Kisii, akija town arudi kwao. Ni Mkamba, ni Mijikenda wanapotelea hapa katikati.
Naomba chairman sio.
Sasa mimi jamani,
Na mtu anauma.
tungefanya hivi jamani, sisi wapiga kura,
Na mtu amebadilika Mkamba. Jondara.
Sisi wapiga kura ni tuangalie vitendo vya mtu. Mimi ikiwa Rais Ruto atarekebisha mashimo yote, kwa sababu ana nafasi kubwa sana, miaka 2 si kidogo. Nchi unaweza kuharibu na siku moja na kutengeneza unaitengeneza na miaka. Anaweza kurudi akaingia kwa drawing board yake na akaleta watu wazuri, akatengeneza nchi ikawa nzuri. Usifurahi la mtu anakupa chakula kakuleleo, ama kama ile kama akina ndugu zangu unaleta hapo waheshimiwa anatupa 200 200 ya chai ya kunywa kikombe kiwili. Ni bora baada ya kutupatia huyo uji achukue vijana watatu watano apeleke kazi. Ukinipa kikombe ya uji saa hii, kesho utanipa nini? Sasa yule mwanasiasa mzuri ni yule anakupa ndoano na mshipi, naenda baharini fua samaki letea watoto. Nikirudi upande wa Gachagua, TUSHUKURU Mungu, Gachagua si muoga,amefungua Wakenya macho. Kwa sababu kama ingekuwa ni wengine wale waoga waoga, alipo ni nyumbani. Lakini amepigana mpaka mwisho, amekuwa impeached na sheria.
Kama sheria imetumika, Wakenya wanajua. Kama haikutumika, tutaamua sisi wenyewe. Nikimalizia, wageni watakuja. Kuna mwingine yule Dida amefungwa kule SA, ataregeshwa Kenya. Kuna kina Wajackoyah wanapokuja kutuuliza maswali, tuwaulize, we kwenu, tunataka kujua umefanya nini, eh? Kwa sababu wanasiasa wengi kama yule mzuri, wengi wanamalizwa. Chukua grupu akina Tom Mboya, kama yule kijana angechukuliwa, eh? Eh? Kama si wivu wa nani wa mzee wenu mnamuita Raila Odinga, nani Odinga, kama sio wivu wake ndio angekuwa kwanza kutawala Kenya. Wa pili pia katika upande wa milimani, kama si wivu wa Jomo Kenyatta, je, yeye angekuwa hai? Tungekuwa tunajivunia yule kijana, lakini kwa sababu analeta maendeleo kwa watu na Kenya, wanasiasa wataka kutawala watu wadhaifu, eh? Sio naona anamalizwa. Tugoje wakati wa election ikija, mtu alete maadili yake, umefanya nini na utatufanyia nini, lakini sio utufanyie na ile pesa utatua mfukoni ukatufanyia maendeleo. Eh? Waheshimiwa, mnanipata hapo? Uje unukate ushuru wa juu huko na kufa na njaa, unifanyie maendeleo, pesa yangu ile umetoa mfukoni lazima. Naomba hayo. Asante.